Jeshi la polisi mkoani Geita limethibitisha taarifa za kukamatwa kwa mama mzazi wa mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kumchoma mtoto wake moto kwa kutumia mafuta ya petroli katika kijiji cha Kasota, halmashauri ya wilaya Geita, ambapo wanakamilisha hatua za upelelezi na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Akisimulia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sakap Safia Jongo amesema chanzo cha tukio hilo ni mtoto kuiba kiasi cha fedha kutoka kwa mama yake.
Tulipokea taarifa kutoka kijiji cha Machinjioni, Kasota, kata ya Bugurula, wilaya ya Geita kwamba kuna mtoto wa kiume wa miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Kasota, amejeruhiwa kwa moto. Jeshi la polisi tulipopata taarifa hiyo, askari walienda na kumkuta mtoto huyo wa kiume mwenye miaka 9 Msukuma anayesoma darasa la 3 shule ya msingi Kasota akiwa ameunguzwa na moto na mama yake mzazi. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba huyo dada yake na huyo victim alitoka shule na kumuona mdogo wake akiwa na pesa. Baada ya kumkaba akakiri kweli hiyo pesa ameiba humo ndani. Hivyo mamake alivyorudi kutoka, yeye ni msusi wa nywele, alivyotoka huko matembezini, alivyomueleza kwamba mama, mdogo wangu amekiri kukuibia pesa. Na kweli yule mama alivyoingia ndani, katika ile hela yake ambayo alikuwa ameitunza alikuta imebakia shilingi 600 tu. Kwa hiyo hasira zilimpata, akaenda sentani, wanaita sentani, akanunua petroli na kumwagia huyo mtoto na kumchoma huo moto ambao umemuunguza sehemu za mgongoni, mabegani na shingoni. Mtoto huyo amelazwa katika kituo cha afya cha Kasota na hali yake bado sio nzuri, lakini mama huyo alikimbia, lakini baadaye tumemkamata na upelelezi unaendelea, ukikamilika atafikishwa mahakamani.